Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo bwana, msanii Diamond Platnumz ameweza kuwataja watoto ambao watamrisi mali zake zote ambazo amezichuma kupitia jasho lake. Sasa baada ya kutaja listi ya watoto wake ambao anaamini kabisa ni watoto wake wa damu ambao watarisi mali zake, na msanii Diamond Platnumz amewataja watoto wa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia amemtaja mtoto wa Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior. Lakini kuna mtoto mwingine wa kike ambaye ni mkubwa kidogo kwa Tiffah. Msanii Diamond Platnumz aliweza kupita pita huko nyuma na mama yake Mama Dangote alithibitisha wazi kuwa huyo mtoto ni wa kwao, lakini mama mzazi wa huyo mtoto hapendi sana mtoto wake kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo maana hatujaweza kumfahamu huyo mtoto wa msanii Diamond wa kwanza kabisa, na yeye pia alimtaja katika mrisi wa mali zake. Sasa swala ambalo limeweza kutushangaza, hajaweza kabisa kumtaja mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Tunakumbuka wazi kuwa msanii Diamond pamoja na Hamisa Mobetto wameshawahi kuwa na ugomvi wa muda mrefu sana baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kukataa kwenda kupima vipimo vya DNA nje ya nchi, basi msanii Diamond akathibitisha wazi kuwa mtoto Dylan sio damu yake. Sasa Hamisa Mobetto alishawahi pia kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuongelea swala hilo ambalo linamhusisha mtoto wake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Aliwahi kufunguka wazi na kusema kuwa walishawahi kwenda kupima vipimo vya DNA katika hospitali mbalimbali hapa Tanzania, na majibu yalionekana wazi kuwa Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond, lakini mpaka leo hii msanii Diamond anaendelea kukataa ukweli huo kuwa mtoto wa Dylan sio mtoto wake, kwani Diamond anaamini labda huenda Hamisa Mobetto ameweza kufanya janja janja na madaktari wa hapa Tanzania ili mradi waweze kumbambikizia huyo mtoto, na ndiyo maana msanii Diamond aliweza kuhitaji kupima vipimo vya DNA nje ya nchi ili aweze kuthibitisha mtoto huyo Dylan kama kweli ni wa kwake au sio wa kwake. Sasa baada ya siku ya leo msanii Diamond kuwataja watoto ambao watakuwa warisi wake, ambapo tumeweza kushuhudia hivi juzi kati moja kati ya mjengo mkali sana ambao msanii Diamond Platnumz ameujenga, ni mjengo wa thamani sana, na hivyo basi watoto ambao atawaandika majina yao katika mali zake zote basi ni watoto ambao wamezaa na Zari, mwingine na Tanasha Donna, lakini huyo mwingine pia ambaye hatumfahamu. Jumla ni watoto wanne. Imeonekana wazi Diamond akiendelea kumtenga mtoto wa Hamisa Mobetto, na mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto basi ameweza kufanya maamuzi magumu ya kumbadilisha mtoto wake Dylan jina la baba mwingine. Sasa haijajulikana mpaka sasa hivi ni jina gani ambalo amempatia baba ambaye amempatia Hamisa Mobetto mtoto wake, haijaweza kufahamika kwani hajaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiangalia ni swala ambalo msanii Diamond Platnumz analikwepa sana, kwani inaonekana wazi kuwa mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wake wa halali, lakini Diamond anaendelea kukataa ukweli huo kwa sababu anaamini mwanadada Hamisa Mobetto anafahamika sana hapa Tanzania na akitaka kufanya jambo la aina yeyote basi anaweza kulifanya. Kwa hiyo Diamond aliamini kuwa alibadilishiwa vipimo vya DNA na ndiyo maana majibu yalitoka kuwa ni mtoto wake, na mpaka leo hii ukimwangalia mtoto Dylan hajafanana na mama wake na mama yake Hamisa Mobetto, wala hajafanana na baba yake ambaye inadaiwa ni msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana Diamond hajaweza kumkubali kabisa mtoto yule. Na ukimuona msanii Diamond ameendelea kuwa baba bora sana kwa watoto wake wengine ambao wamebakia. Kipindi ambacho Diamond anapata muda, basi mara nyingi sana anaenda kuwatembelea watoto wake wawili huko South Africa, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia tumeshuhudia Tanasha Donna akimleta Nasibu Junior kujumuika na baba yake, lakini pia mara kadhaa Nasibu Junior ameshawahi kwenda na baba yake huko South Africa kukutana na ndugu zake. Sasa ukimwangalia Diamond amekuwa baba bora sana kwa watoto wake, lakini pia anafanya wajumuike pamoja, yani wafahamiane na hataki kabisa watengane tangane. Sasa labda kuna ukweli kuwa Dylan sio mtoto halali wa msanii Diamond Platnumz, kwani Diamond amekuwa ni baba bora sana ambaye anawapenda watoto wake na amewaonyesha upendo mkubwa sana. Tumeshashuhudia kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa inapotokea labda birthday za watoto wake, basi anajumuika na wazazi wenzie ili mradi kuweza kumfanya mtoto kuwa na furaha. Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, kwani Hamisa Mobetto hajaweza kuelewana na msanii Diamond. Labda huenda Hamisa Mobetto angekubali kwenda kupima vipimo vya DNA nje ya nchi, basi Diamond Platnumz angechukua jukumu kama baba la kumlea mtoto Dylan. Lakini mpaka leo hii mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa mgumu, kwani anaamini wazi siku moja msanii Diamond ataweza kukubali, kwa sababu yule mtoto ni damu yake na hakuna baba mwingine ambaye Hamisa Mobetto alishawahi labda kudai ndo baba mzazi wa Dylan. Basi ameendelea kung'ang'ania kuwa Diamond atabaki kuwa baba mzazi wa Dylan. Na mashabiki wengi sana walishawahi kumchamba mwanadada Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kuwa huenda alimbambikiza msanii Diamond mtoto ili mradi tu mali za msanii Diamond Platnumz na yeye aweze kuzipata. Tunafahamu msanii Diamond ameendelea kuwa msanii bora sana hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, na ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, na endapo mwanamke basi atazaa naye ni kama vile amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye anawapenda watoto wake na amewanunulia vitu vingi sana ikiwemo kuwajengea nyumba. Mara kadhaa tumeshashuhudia akiwa anaenda kuwatembelea watoto wake kina Tiffah pamoja na Nillan, zawadi nyingi sana anakuwa anafungasha kwenye magari na kuwakabidhi watoto wake. Sasa ikasemekana kuwa labda Hamisa Mobetto kwa sababu amemuona Diamond Platnumz ana maokoto mengi ambayo maokoto hayo baadaye yatakuja kurithishwa kwa mtoto wake ambaye ni Dylan, basi ndiyo maana aliamua kumbambikizia msanii Diamond. Bado hatujajua ukweli mpaka siku ya leo, kwani anayefahamu ukweli kuhusiana na mtoto basi ni mama wa mtoto, na hivyo basi Hamisa Mobetto huenda anaongea ukweli kuwa Dylan ni mtoto wa halali wa msanii Diamond, japokuwa Diamond mpaka leo hii anakataa kabisa swala hilo. Sasa baada ya Diamond kutangaza urithi wa watoto wake ambao anawafahamu ambao kwa sasa hivi ni wanne, basi limeweza kuwafurahisha sana watu wengi, lakini kuna wengine wameweza kukasirika kwa sababu mashabiki wengi sana wanamshabikia mwanadada Hamisa Mobetto na kumtetea kuwa huenda Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond, kama vile anakataa tu. Lakini mara kadhaa tumeshawahi kushuhudia kuwa kuna muda mtoto anazaliwa lakini hafanani na baba wala mama. Sometimes anafanana na watu wengine labda kwenye ukoo, lakini hilo ni swala ambalo msanii Diamond ameshindwa kabisa kuweza kulifikiria wala kulifahamu. Na siku ya leo ametangaza warisi wake ambao anawafahamu, na ni watoto jumla wanne, wa kiume wawili na wa kike ni wawili, na mpaka sasa hivi hajaweza kuongeza mtoto mwingine. Na mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan ameendelea kubaki bila kitu cha aina yeyote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya msanii Diamond kutangaza warithi wake ni watoto wanne tu, ambao wawili amezaa na Zari, lakini pia mmoja alizaa huko ujanani ambaye ni wa kwanza, lakini pia mwingine amezaa na Tanasha Donna. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.